Karibu sana kwenye mtandao wa Kaka Benja TV online na leo hii tuko na mtangazaji wetu Amani Maswaga. Tutaenda kwa kumhoji mchezaji wa mpira kutokea hapa Canada na atajitambulisha kwa majina yake na mtamfahamu zaidi. Amani Maswaga tuko naye kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, ni mtangazaji wangu ambaye mwenye tunashirikiana naye.
Yeah.
Amani Maswaga, vipi hali?
Fresh fresh ya leo tumepata bahati nzuri ya kuweza kumhoji mchezaji hapa maarufu hapa Canada na ataenda kujitambulisha majina yake, kwa hiyo tungependa kumfahamu zaidi, kwa angeweza kujitambulisha majina yake na ili tuweze kumfahamu zaidi.
Asante. Vipi bro?
Safi kabisa, habari zenu nyote?
Salama salama, huko kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Asante sana kabisa, nafurahi sana kusikia hivyo. Kwa majina naitwa Moses, jina maarufu naitwa BM, naishi hapa Canada. Nafurahi sana kuwa kwenye Kaka Benja TV jioni ya leo.
Wow.
Wow, asante sana.
Vizuri sana, vizuri sana, na tuko na Amani Maswaga ataenda kukuulizia zimoja swali kuhusiana na career yako ya soka, umeanza wapi na sasa hivi umepata mafanikio gani kwenye soka yako? Asante sana Amani Maswaga, uko tayari kwa kumuulizia maswali?
Sawa sawa, ndugu BM. Ndugu BM, tunajua ni mchezaji mkubwa sana hapa Canada na unafanya vizuri, na tunaona baadhi ya video zako zina trend kwenye mitandao kama vile Facebook, na unajaribu kuonesha kipaji chako kikubwa sana cha mpira. Hivi ungeweza kutuambia vipi, yani ulianzaanza wapi kucheza yani mpira yani na yani lini umeanza?
Mimi nikisema nianza kucheza mpira kitambo sana, kipindi nilivyokuwa Tanzania katika kambi ya Nyarugusu pale ndo nilipozaliwa, so ndo nilipoanza kucheza mpira. Nimeanza katika academy, so baada ya pale nikakuwa nikaenda ku deuxième division, baada ya deuxième division, but sikupata chance ya kucheza premier division kwa sababu
Ilikuwa timu gani hiyo kipindi hicho?
hiyo deuxième division ilikuwa ni timu inaitwa Mgema, so ilikuwa timu maarufu sana pale kambini ya Nyarugusu.
Gema.
Ilikuwa timu nzuri sana na ilikuwa wachezaji wazuri, tulikuwa organized ya pale Diwani pale, kama watu wanakumbuka wanafahamu kijiji cha Diwani pale ndo nilipokulia pale, nilipoanzia kari yangu ya mpira, na namshukuru Mungu sana, mambo yanaendelea vizuri kwa sasa, kwa sababu najua katika safari ya kila kitu kuna changamoto nyingi sana.
Ilikuwa pale D1. Ndio.
So nikikumbuka nilipokuwa pale kambini ya Nyarugusu, kweli mpira pale una changamoto mingi sana, hususani wale watu ambao wanaoanza kwa kiwango cha chini. So kuna vitu vingi sana inabidi wa improvement, so kufika hatua ya mbali, unaona.
Safi sana.
Asante sana, asante sana, asante sana. Nilikuwa na kitu ambacho kenye nilipenda niulizie kuhusiana na career yako ya soka. Turudi nyuma kidogo. Wewe ulikuwa mchezaji wa Mgema, ulisema tu ulikuwa mchezaji wa Mgema, lakini nikikumbuka vizuri kulikuwa baba fulani alikuwa anachezea D1, alikuwa goalkeeper D1. Alikuwa anazoea kuchukua wachezaji nini, alimkuza Bonere, alimkuza Seranto, alimkuza Juma, alikuwa anaitwa Baombwa. Baombwa ni kipindi fulani ulichezaga alikuwaga kuchukua. Mafanikio gani ambayo yenyewe ulipata ambako ulikuwa kwenye Baombwa team? Kwa sababu Baombwa alikuwa anafanya akimchukua mchezaji kweli amekuwa. Wewe na wewe ulipataga mafanikio yapi zaidi sana kwa timu ya Baombwa?
Okay. Swali nzuri sana kaka Benja TV, bwana mtangazaji. So nikikumbuka kipindi nilivyokuwa kwenye academy ya Baombwa, kweli nimejifunza vitu vingi sana kwa kisha kuwa mchezaji. Unajua Baombwa alikuwa ni kocha mzuri sana, alikuwa najua ku make future ya mchezaji. So alikuwa to know how to anakupatia nani training nzuri sana, yani nguvu sana, ina motivate na kufanya wewe ujiamini, unaona.
Kwa sababu kempo kule kuna watu wengi sana wana vipaji vya mpira, lakini ile kujiamini hawana sana. Unakuta mara mtu anaogopa kuonyesha kipaji chake, mara sijui anaweza kachekwa atafanya, lakini yeye Baombo alikuwa na kutoa ile wasiwasi, unaona,
Mhm. Ndio.
Mm.
anakupatia motisha, anakufanyia, anakuambia unaweza bana, kila kitu kinawezekana hapa.
Mhm.
So
Ndio.
Mm.
kila kitu ni kujituma.
Ni kujituma.
Na namshukuru sana kwa maelezo yako sasa hivi, naona napoelekea ni pazuri sana, unaona.
Mhm. Asante.
Vizuri sana.
Asante. Nina swali lingine, msamani mtangazaji Amani Maswaga, naenda kwa kumuulizia tu swala nyingine la nani timu daraja la pili, ulichezea daraja la pili Mgema.
Sawa sawa. Mm.
Mgema kama Mgema walikuwa na kocha wao alikuwa anaitwa kocha Neymar Duni. Duni yani amekufunza nini zaidi sana na kitu ambacho kenyewe unaweza penda kusema eti yani wakikupatia nafasi umzungumzie kocha wako Duni, unaweza mzungumza kwa jina kwa njia ipi zaidi sana?
I say, Duni kwanza ni kocha ambaye alijitolea kwa timu ile sana. Ni mtu ambaye alikuwa anatoa kila kitu, yani kila kitu.
Hmm.
Ni mtu ambaye sometimes alikuwa anachekwa na watu wanasema sijui yuko hivi, lakini kwetu sisi tulikuwa tunaona ni mtu wa maana sana, maana ni mtu ambaye alikuwa bega kwa bega na sisi kwenye shida na raha, alikuwa yupo pamoja
Mhm.
Mm.
nasi. Unaona, ni mtu ambaye alikuwa sijui hata ni mtu ambaye alikuwa asiriki, hata umfanyie hichi yeye kwake alikuwa ni kawaida. Ni mtu ambaye kulikuwa tatizo yote ile, yeye alikuwa mtu wa kwanza, unaona, kutoa mawazo, tufanye hichi, tusifanye hichi, tusaidiane, unaona, tunashikana mkono.
Mhm.
Ni mtu mzuri sana na namshukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye alipaisha Mgema mpaka Mgema ikajulikana pale Kamenya Nyarugusu. Ilikuwa timu baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinachipukia nzuri sana, Mgema ilikuwa mojawapo ya timu zile kipindi kile.
Mhm.
Na ni hayo tu naweza kumzungumzia, na nashukuru sana na mambo ambayo aliyotufundisha sisi.
Mhm.
Saa hizi tunaendelea, japo kuna wengine wachezaji wa Mgema wameshaachaga mpira, lakini sisi kwangu mimi, kwa upande wangu mimi naendelea kucheza mpira na
Mhm.
Mm.
ni kitu ambacho mimi nakipenda sana, ndio maana
Ndio.
Yeah, vizuri sana.
niko nacho naendelea kucheza nacho. So unaona.
Mm.
Aha. Amani Maswaga, Amani Maswaga, una kitu hapo cha kuongezea nini?
Yeah. Yeah, hivi ningependa kuuliza kuhusiana na kari yako ya soka. Umezungumzia kocha Neema kuwa alikuwa ni kocha mzuri sana, na tunaona baadhi ambao walikuwa mlikuwa mnafanya nao, yaani mlikuwa mnacheza nao kipindi huko ni Mgema, kuna baadhi yao ambao wamekuja huko hawakuweza kuendelea na soka kama gisi wewe umeendelea, na yani kitu gani ambacho unaweza ukatuambia, yani umewezaje kumaintain vitu vyote, yani umewezaje kumaintain vitu vyote, yani najua unafanya soka na vile vile najua unafanya shughuli zako zingine, kwa nini wewe umeendelea, yani umewezaje kumaintain vyote vitu yani ambavyo wenzako wameshindwa kuendelea kwa sasa?
Ndio kabisa. Okay, swali nzuri sana wa mtangazaji wa Kabenja TV Amani Maswaga. Nashukuru kwa kuuliza swali hizo, maana ni swali nzuri sana.
Mm,
Na kitu ambacho mimi naweza nikachangia ni kuhusu, unajua vijana wengi ambao wanakucheza mpira Kamenya Nyarugusu wakifika huku, unaona, huwa wanajiingiza kwa vitu vingi sana. Unaona?
mm,
Mara wengine sijui wanaacha, sijui wengine wanakunywa pombe, sijui wengine wanakuwa wasanii, sijui wengine wanakuwa vitu vya ajabu ajabu. Lakini mimi kwangu mimi nilikuwa na malengo yangu, unaona, ndio maana mimi nimestick saa hizi kwenye mpira, japo nafanya kazi nasoma, lakini najua jinsi ya kumanage muda wangu, my time, I know to manage my time, unaona,
mm, mm,
Mhm.
yani najua jinsi ya kujipanga, yani physical training ni ya maana sana kwa mchezaji kama unataka, kama una malengo nacho, unaona, physical mazoezi ina malengo, yani ni kitu muhimu sana kwa mchezaji.
mm, mm, mm,
Watu wengi huku wakifika huku, Akienda tumika kazi anapata pesa, mimi na mpira tunaacha bana. Mpira itanisaidia nini bana?
Mm.
Unaona, watu wengi ndio inafanya tu wengi sana wanaacha mpira, hawajali. So wengine wengi wanaingiza vitu vingi sana vya ajabu ajabu, ndio maana unakuta wengi wanashindwa kuendelea na career zao za mpira.
Mm.
Unaona, na kwangu mimi
Na lengo yako ungependa ufikie wapi zaidi sana kwenye uchezaji wako wa mpira?
lengo yangu mimi najua huku nimeanza mpira huku, nimefika huku mpira nimefika, nimeshaka miaka kama 16, 17, unaona. So
Mm.
pale popote pale ambapo mimi nitafikia pale, nikisema hapa I say na mimi nichezaga mpira. Sasa kasema eti nataka nifikie nikuwe kama mtu fulani. But kwangu mimi nataka na mimi nihadisie watoto zangu nasema na mimi nichezaga mpira bana. Nilifikaga hatua hii.
Aha, poa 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 poa.
Nilifikaga mahali hapa.
Poa sana BM Moses. Tuna swali lingine la kukuulizia tu kuhusiana na unachezea timu gani hapa Canada na mafanikio ya timu.
Mm.
Umeshafanyia timu yako nini zaidi sana hadi wakasema kweli hata kama kutakuja mwingine mchezaji sisi kumsahau huyu Moses hapa ni vitu vigumu sana.
Okay.
Ni vitu gani ambavyo nyinyi ushaifanyia timu na unachezea timu gani kwa sasa hivi?
Okay, kwa mimi nitakupatia story fupi tu bwana mtangazaji. Mimi nimeisha hapa Canada miaka 5.5 saa hizi.
Mm.
Mimi nimefika hapa nianza kuchezaga timu fulani inaitwa Feelings. Feelings ndio tumeamua kuchezea hapa. Na hiyo timu ndio timu ambayo mimi imenitambulisha hapa kwenye town province ya hapa ambayo mimi naishi hapa Canada. Imenituma watu wengi wananijua, timu nyingi zinanifahamu kupitia hiyo timu. Baada ya timu hiyo nikahamishwa kwenye timu nyingine inaitwa 1949. Hiyo ni timu ambayo ina sponsors wa Afrika, yaani sponsor wao ni Barber Shop. Barber Shop ya Afrika ndio na sponsor hii timu, na ni timu ambayo inachipukia, ni timu ambayo ina malengo makubwa saa hizi. Na nikisema kitu ambacho nimeshaifanyia hii timu kwa sasa, nakumbuka muhula ambao uliopita, season ambayo iliyopita pale, mimi nimeifikisha hii timu yangu kwenye finali, but bahati mbaya lakini tukakosa.
Pole sana.
Asante sana. Muhula huu hapa tuko kwenye hatua nzuri hivi, tunaenda kwenye mtoano hivi.
Pole sana. Mm.
Kwa sasa nina magoli 14. Mimi ndo mfungaji bora kwa sasa hivi kwenye huu msimu, magoli 14. Wiki zijazo tutaanza mtoano, ukipigwa na kuanguka, ukipigwa na kuanguka, kwenda finali. Unaona? Na timu ambayo ni nzuri sana inachipukia inaitwa 1949, ina vipaji vingi sana sana kabisa, na wanajipanga. Hata nyinyi mnaona. So unaona timu ambayo naitarajia mambo makubwa. Ndo hayo tu.
Asante sana. Asante sana Moses. Na kuhusiana tuulizie tu hiki kitu. Wewe kama wewe kweli timu Mgema, ungetamani kucheza na nani kwa timu yako mpya ya Canada? Kutoa wale wachezaji wa Mgema, ungetamani kucheza kama wachezaji, chagua wachezaji watano ambao wenyewe ungetamani sana kucheza nao kwa hii timu ambayo yenyewe uko kule kutokea Mgema.
Yeah.
Ungetamani wachezaji wapi zaidi sana?
I say swali nzuri sana. Mimi I say hiyo ni swali I say okay. Mimi wachezaji ambao ni watano ambao ningecheza nao kwenye hii timu ambao mimi nilikuwa nakubali sana tokea nakuwa kwenye ile timu ya Mgema.
Ndio.
Kuna dogo anaitwa Tana. Dogo mimi namkubali sana maana ni mtu ambaye tulikuwa tunasaidiana sana kwenye ile timu. Kuna dogo ambaye anaitwa Venance Kinado. Dogo mimi namkubali sana lakini sijui kwa sasa hivi yuko wapi. Kuna dogo fulani mwingine anaitwa nani? Chaku.
Chaku.
Mimi namkubali sana maana ni mtu ambaye ni kiungo kizuri sana, kiungo kizuri sana, alikuwa tusaidia sana katikati pale.
Chaku. Mm.
Kuna dogo mwingine anaitwa nani? Benja TV, Venja.
Mm.
Dogo ule dogo alikuwaga, mi dogo nilikuwa namkubali japo alikuwa ongeaji sana, lakini ni mkabaji mzuri sana. Kule nyuma alikuwa tusaidia sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na kuna dogo mwingine anaitwa nani? Nani? Jina.
Mhm.
Jina mchezaji mzuri sana sana kabisa.
Mm.
Mzuri sana. Mzuri wa kupiga assist, pasi za kumalizia alikuwa vizuri sana. Na ningetamani kabisa tuwe kwenye timu moja.
Mhm.
Na
Mm.
wa mwisho atakuwa nani? Nani huyu? Nani? Lupa.
Mhm.
Akoluba.
Uncle Lupa. Uncle Lupa mimi namkubali sana. Beki nzuri sana ule. Nzuri sana.
Wow.
Mm.
Wow.
Na kuongeza Fabie bana, nisimsahau.
Wa kuongeza Fabie.
So
Wow, ni vizuri sana, ni vizuri sana.
Wow.
Na neno lako la mwisho kabisa tumpatie bro Amani, mtangazaji wetu Amani Maswaga, ili afunge kipindi chetu.
Yeah. Sawa sawa, ndugu mtangazaji Kaka Benja, hivi tungependa kuulizia BM kitu gani ambacho ungependa kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia, ungependa kuambia kitu gani?
I say mashabiki zangu mimi siwezi nikawaangusha, na najituma sana ili niwafurahishe, na wengi wao wanalijua hilo, na namshukuru Mungu sana na kao maarufu saa hizi.
Mm.
Nitasema kao maarufu. So najulikana popote niendapo, nasema mtu fulani huyo bwana wa timu fulani.
Mm.
So mimi nawaahidi sitowaangusha, wategemee vitu vizuri kutoka kwangu.
Mm.
Na ningependa kuongezea kuhusu watu wa support Kaka Benja TV, wa share
Mhm.
Mm.
nini, wa views, maana ni kijana mwenzetu mdogo anafanya mambo makubwa, so inabidi tumsupport bana. Najua watu wengi wanachukulia mambo ya utani utani kwenye TV, basi mdogo wetu anafanya mambo makubwa na sio kitu kitoto bana, ni kitu kikubwa.
Mhm.
Ni kitu ya kuunga mkono bana, kuona kijana mwenzetu anafanya mambo kama haya. Unaona? So ni vizuri sana kumsupport.
Asante. Asante sana, toa salamu kwa watu watano.
Asante sana.
Mimi ningependa kutoa salamu kwa nani? Kwa mama yangu mzazi bana.
Mhm.
Pote alipo. Nampenda sana na tuko pamoja naye. Salamu ya pili ningependa kutoa kwa nani? Kwa nani? Kwa ndugu zangu, yani kwa rafiki zangu wote ambao tumeishi nao.
Mhm.
Mm.
Nakumbuka sana bana. Japo tuko mbali, tunaishi sehemu tofauti, lakini mimi bado nawakumbuka. Nawapatia salamu bana, Mungu awajalie kote mlipo.
Mm.
Na ya mwisho
Mm.
nasalimia fans wote wa Kaka Benja TV ambao wana support TV, muendelee kuisupport.
Wow.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Sana, asante sana.
Na tulikuwa na Amani Maswaga, mtangazaji maarufu sana kutokea Kaka Benja TV. Na sasa hivi tunaenda kwa kufunga kipindi chetu.
Yeah.
Msikose kusubscribe na kulike na kucomment ili kupata update mbalimbali na taarifa zaidi kupitia mjengo wetu wa Kaka Benja TV online. Na leo hii tulikuwa na BM, mchezaji kutokea Canada, mchezaji wa mpira wa miguu, na update nyingi zinakuja kabisa. Msikose kusubscribe na kulike na kucomment. Mtapata vingi kutokea kempu, na siku hizi tumefungua kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa hapo kempu Nyarugusu kempu, na mtapata kuviona zaidi sana. Asante sana, chao chao.